Assalamu alaikum, karibu kwenye matangazo haya moja kwa moja. Namungo Football Club dhidi ya Simba. Hii ni wilaya ya Ruangwa ambayo iko mkoani Lindi, kusini kabisa mwa Tanzania, akiziingiza timu zote mbili kwenye uwanja huu wa Majaliwa, Kassim Majaliwa. Ikionekana Nahimana langoni, lakini Joshua kijana ambaye raundi ya kwanza alikuwa kule Ken Gold na sasa yuko huku Namungo, ana magoli yake matano na ndo mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli mengi zaidi. Ameanza kwenye kikosi cha kwanza Joshua Ibrahim wa kulia. Kikosi cha Simba Sports, Kamara akiendelea kubaki langoni, akiendelea kulinda himaya ile ya Simba, wakati Ateba, Chasambi na Mpanzu watakuwa juu na nyuma yao Ngoma Kagoma pamoja na Charles Jean Ahoua. Kwa filimbi ya mwamuzi wa kati Jafet Smart kutoka Katavi, nasi ndo tunaanza mchezo kati ya Namungo dhidi ya Simba Sports Club. Uwanja ni Majaliwa Stadium ulioko Ruangwa, wilaya hii ambayo iko mkoa wa Lindi, kusini mwa Tanzania. Alama tatu kila mmoja akizitafuta. Mimi ni Pascal Kabombe, karibu sana uendelee kuenjoy soka la Tanzania NBC Premier League ikiwa katika mzunguko wake wa pili, utamu ukizidi kunoga, pichi na ruhusu boli kutambaa. Shabalala kaondoka. Jean Charles Ahoua anapiga moja kwa moja ndani kule, piga nyavu za pembeni kule kwenye mashavu ya nyavu yale. Nyavu zilitikisika, lakini mpira ulipiga kwa nje. Alinyosha mwekea kapteni wake kule Jacob Masawe, changa yake imekataa ile. Alisoma vyema kabisa Abdurazak Mohamed Hamza, na makofi mawili matatu anapata kutoka kwa mashabiki. Wanaondoka sasa Simba. Mpanzu. Mpanzu ingiza ndani huku Lada Kijuma Chasambi. Chasambi nawekwa chini, free kick wanapata tena Simba nje kidogo tu ya lango. Sasa wakati Erasto naye amekwenda kulalamika. Mara kwanza alikuwa anaamua yeye, na mwamuzi amejisachi, kadi iko mkononi kwake, kadi ya njano kwa Erasto Nyoni. Mpanzu aliweka ile kwa Ladak, akakosa katika kudhibiti kwake Albert Mlingo. Wamebaki wawili. Zimbwe Junior anakwenda nje, goal kick. Umepaa juu ya lango kwa mara nyingine tena. Attempt ya tatu akifanya Simba. Wamenyanyuka. Wanafanya warm up. Kushaanza Simba. Shomari anatumbukiza ndani kule, imebabatiza. Wanaondosha. Filimbi imesikika tena. Kadi nyekundu iko mkononi. Kadi nyekundu. Wachezaji walikuwa wengi pale na kadi ya njano pia imetoka. Hapa sasa inabidi tupate taarifa kamili, maana ni katikati ya kundi la wachezaji. Hapa lazimika tupate maelezo ya kina. Ngoja tuone kwa ukaribu zaidi. Kwa picha marejeo, pengine tunaweza tukapata faida nzuri zaidi. Bado haionekani. Mkombozi haionekani vyema kati ya Ateba na Mkombozi, nini kimetokea? Derrick Mukombozi ndo amepewa kadi nyekundu na golikipa anarudi. Derrick Mukombozi yuko nje, bila shaka atamfuata na kumtoa pale, kama ni red card pale ukai. Shabiki wa Simba wakishangilia, ndio burudani ya soka hilo. Chasambi anaingiza ndani kule, bado Shomari, mwamuzi amepuliza filimbi, ni penalty. Penalty wanapata Simba. Shomari akisisitiza nimevutwa mkono. Simba wanapata penalty.
Imefunikwa pale na mwamuzi anasema weka hapa. Shomari Kapombe aligeuka ile, alikuwa akivutana yeye na Erasto Nyoni. Jean Charles Ahoua! Jean Charles Ahoua anakwamisha mpira wavuni. Simba wakiunguruma ndani ya mashamba ya korosho na mabibo yote yanadondoka chini, atakaye na okote ale, lakini Simba tayari ameunguruma ndani ya Ruangwa. Simba wakitangulia dakika za mwishoni mwishoni kipindi cha kwanza. Jean Charles Ahoua, kipa kaenda kushoto, yeye kauweka kulia. Mpira ulipoenda na kipa alikoenda pande mbili tofauti. Simba goli moja, mwenyeji Namungo 0. Uze puliza filimbi, kadi ya njano ikitolewa kwa Joshua Ibrahim. Mchezo leo una tension kubwa sana. Tokea ingia mzima mzima ile mchezaji wa Namungo Joshua Ibrahim yule, na mwamuzi aliona alikuwa sahihi, ile ni foul. Na filimbi ya mwamuzi wakati ikiashiria kwamba dakika 45 zimemalizika kwenye uwanja wa Majaliwa wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Mgeni Simba ndo anakwenda kupumzika na goli lake moja, wakati mwenyeji Namungo bado mambo yake ni magumu. Mimi ni Pasco Kabombe, tukutane kipindi cha pili, ambaye msimu huu anatafuta kombe mara baada ya kulipoteza kwa miaka mitatu mfululizo. Sasa kwenye mbio za kutafuta ubingwa urejee tena Msimbazi, wakianza kwa kasi. Mpanzu anapiga chini ile na kazi goalkeeper Nahimana. Ameanza na kasi moja kwa moja wakiwa wanatafuta goli lingine la pili. Mimi ni Pasco Kabombe, imewekwa kwa Jean Charles Ahoua, imewekwa kwenye njia ndani kule, sasa amefunika mwamuzi, ni penalty. Penalty nyingine tena wanapata Simba. Penalty ya pili wanapata Simba hapa, ikiwachukua dakika 6 tu tangu arejee kipindi cha pili. Na kama atapewa Jean Charles Ahoua na akapata, basi atakuwa amemfikia kinara wa magoli Clement Mzize. Mpanzu ile alijitenga mbele Anthony Sixbert Mlingo, katumia advantage vema ile. Leonel Christian Ateba anacheza, golikipa anapangua, amecheza ile Nahimana anaunyaka tena kwa mara nyingine, anapoteza nafasi ile ya kuandika goli. Lionel Ateba alideshi kama anaenda upande wa kushoto Nahimana, alafu akaruka kulia. Hapa aliyedanganya alikuwa golikipa, sio kama kawaida wanaopiga ndio huwa wanadeshi ile. Ubao unabaki vile vile Namungo 0 Simba goli 1. Ndani huku imewekwa kwenye njia kumtafuta tena Ateba. Ateba anaingiza chini ndani kule, anakataa bado. Zimbwe Junior anaingiza kubwa ndani huku, lakini hakuna mtu wa Simba. Jean Charles Ahoua kati huwa mpira umepaa juu kabisa, kuna nywele zake zile, imekuwaje? Goalkeeper pia Imi Mlingo, mwamuzi kasemaje? Penalty! Penalty ya tatu anapata Simba. Washapata mbili, moja amepata, moja amekosa, sasa anapata penalty ya tatu. Hii ni bahati ya mtende. Kama kupata penalty ni bahati, hii ni bahati ya mtende. Kuotea jangwani pasipo na maji wala mvua. Mlingo akijiandaa kuondosha mpira akaingia, na kwa sababu tayari alishamiliki mpira yeye Shomari Kapombe, mwamuzi angefanya nini tena? Piga maji pale, pengine upako. Kadi ya njano anaonyeshwa ndani ya Moa kwa kitendo alichokifanya cha kuweka maji ya upako pale langoni.
Jean Charles Ahoua, chuma cha pili. Simba akiunguruma tena kwa mara ya pili kwenye mashamba ya korosho. Zabibu zikiendelea kudondoka kwa mara nyingine. Unataka unaokota, utaki unaacha. Lakini Simba wanaweka goli la pili, chuma kingine. Mfungaji akiwa ni yule yule wa mkwaju wa penalty wa kwanza, na huu wa pili tena ameuweka kwenye nyavu. Simba wakitanua tanua uongozi wa mchezo huu. Jean Charles Ahoua hakuwa na ajizi pamoja na golikipa kwenda, lakini alichelewa. Mpira ulikuwa na kasi zaidi kuliko kasi yake yeye golikipa. Simba magoli mawili, Ateba anafikisha goli la 10. Zikipigwa shofani za kutosha hapa. Shomari naye kapikicha kule, tumbukiza ndani kule. Kadi njano ikienda kwa Awesu, Ali Awesu, kwa mchezo usiokuwa kiungwana. Tana pale Valentin Nouma, Fabrice Ngoi wa Ngoi kuta kwenye mguu. Pewa yellow card. Ameonyeshwa yellow card Fabrice Ngoi. Kibu Dennis, Valentin Nouma anajaribu mwenyewe shuti ile na babatiza. Nafasi ile kwa Jesse Mukwala anaweka kwenye nyavu. Chuma cha tatu. Chuma cha tatu kwa Simba. Steven Desse Mukwala. Mpira ulionekana kama beki angeweza kuondoa yule wa Namungo. Baadaye akategemea pengine ingekuwa offside. Mpira umeenda kwenye nyavu za pembeni, Simba wakiandika goli la tatu. Wakiendelea kuweka utawala wao vizuri Simba, likiwa ni goli la tano kwa Steven Mukwala kwenye msimu huu. Ameongeza idadi ya goli. Valentin Nouma piga mpira ule na ndani ya Moa aliugusa. Kwa mpira ulitoka kwa ndani ya Moa. Mukwala alichofanya ni kumalizia tu kuweka kwenye nyavu. Angefanya nini Nahimana? Alikuwa hana la kufanya. Na kupigwa beki kule. Simba magoli matatu. Dakika 90 zikimalizika kwenye uwanja wa Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi. Simba wakiondoka na ushindi mnono. Namungo 0, Simba magoli 3.